Ya Itigi ambapo umezindua na kuweka jiwe la msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo.
Ukiwa katika halmashauri ya Itigi, mwenge huo wa uhuru umezindua na kuweka jiwe la msingi kwenye miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 900. Mwandishi wetu Leonard Manga kutoka Singida na taarifa kamili.
Ukiacha ngoma, furaha zaidi ya wananchi wa halmashauri ya Itigi kupokea mwenge huo ilionekana wazi, kwani wapo walikuwa wakifuatilia na kuhifadhi tukio hilo muhimu kupitia simu zao za viganjani. Kwa halmashauri ya Itigi, mkuu wa wilaya Mkalama Mhandisi Jackson Masaka ndiye aliyepokea mwenge huo toka kwa kaimu mkuu wa wilaya Manyoni Rajabu Mtaturu, ambapo alieleza kile kitakachofanywa na mwenge huo ukiwa katika halmashauri hiyo ya Itigi.
Mwenge huu utapitia katika miradi mbalimbali ya afya, elimu, maendeleo ya jamii, masuala ya viwanda. Na gharama ya miradi hii ni bilioni 1 milioni 200,667,205.
Moja ya miradi mikubwa kabisa kuzinduliwa katika halmashauri hiyo ya Itigi ni kituo cha afya cha Mitundu ambacho ujenzi wake umesuasua kwa zaidi ya miaka 15.
Na nyumba itatumiwa kama ya shilingi 363,511,900. Pesa wananchi wa kijiji cha Mitundu tunaomba Watanzania wote na kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika shughuli zake za kulinda na kusimamia rasilimali za nchi na mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria.
Shiriki kukuza uchumi wa viwanda kwa maendeleo ya nchi yetu. Hiyo ni kauli mbiu ya Mwenge mwaka huu, ambapo katika kuitikia kauli hiyo Mwenge wa Uhuru umezindua kiwanda cha chaki katika halmashauri hiyo ya Itigi. Hata hivyo, wawekezaji wa kiwanda hicho wanadai mtaji na uingizaji holela wa bidhaa toka nje kunafifisha nia njema ya rais ya kuleta mapinduzi ya viwanda.
Na kudhibiti manake ni kuhakikisha sisi kwanza tutazipunguza bei kidogo, sawa, tutatengeneza soko la ndani, zile zitakosa soko zenyewe.
Wazalishaji wa zao la alizeti na tumbaku, mmoja wa wakimbiza mwenge kitaifa Bahati Lugodisha akatumia fursa hiyo kutoa ujumbe wa mwenge akigusia sekta ya viwanda.
Tusifikirie kwenda kuuza malighafi hizi kwa watu wengine. Lazima tuanzishe viwanda katika maeneo yetu, tuzibadilishe kuwa bidhaa na mwisho wa siku tuziongeze thamani.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.
Rais John